Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana inahusiana na moja kati ya ngoma kali kabisa ambazo zinapatikana katika track list ya EP ya mtu mzima Diamond Platnumz. Mara tu baada ya kuachia EP yake bwana, kuna moja kati ya ngoma ambazo zinaonekana kama vile zimetoboa na kupenya mpaka namba 1 on trending kwa sasa hivi pale YouTube. Ni kwamba ukipita tu bwana YouTube pale on trending tab, moja kwa moja utakutana na ngoma ya kwanza kabisa on trending. Ngoma namba 1 on trending sasa hivi hapa Tanzania right now ni ngoma ya Nawaza. Ngoma hii bwana, katika ile listi ya ngoma za Diamond Platnumz bwana, hii ngoma ya Nawaza ni moja kati ya ngoma ambazo zinaonekana kama vile zimepata respond kubwa, zimepata mapokezi mazito na watu wameipenda sana hii ngoma kutokana na kwamba humu ndani bwana amezungumza vitu vingi sana. Amezungumzia mastaa kadhaa kama vile kina Steven Kanumba, Wema Sepetu, Mange Kimambi na watu wengine kibao ambao wanafahamika. Pia vile vile amezungumzia mada ambazo ni nyeti, mada nzito, na pia vile vile humu ndani ukisikiliza vizuri kabisa hii ngoma utagundua kama vile Diamond ametabiri kifo kwa namna moja au nyingine, na amekuwa akijiuliza maswali. Kama unavyoona title ya huu wimbo unaitwa Nawaza, ni kwamba Diamond amekuwa akijiuliza maswali mwenyewe kwamba je, kitokea kitu hiki itakuwaje? Je, kikitokea hiki inakuwaje? Na kama hiki kilivyotokea, je, kungekuwa na hiki hapo baadaye, na hiki kilivyotokea kimesababisha haya yatokee. So ni kwamba ni ngoma fulani hivi iko very complex, moja kati ya ngoma ambazo ni kali sana, ina maneno mazuri. Naona Diamond amerudisha ule uandishi wake wa zamani ambao watu wengi sana walikuwa wanaupenda sana, kama vile alivyokuwa anaimba awali, sio kama hivi sasa hivi alivyokuwa anaimba ngoma za kuchezeka zaidi gidigidi na ngoma nyingine kama hizo. Ni kwamba sasa hivi humu katika hii ngoma ya Nawaza Diamond ameimba vitu fulani hivi vizito ambavyo ukisikiliza hii track unaweza ukatulia chini, ukatulia kimya, ukawa unasikiliza neno moja baada ya lingine. So ngoma hii ya Nawaza bwana imepokelewa vizuri katika ngoma zote ambazo zipo katika track list ya album hii ya 4, first of all, yani kabla ya yote, ni kwamba ngoma hii ya Nawaza bwana ndiyo ngoma bora zaidi, nadhani ndo maana imefika mpaka namba 1 on trending pale YouTube. Sasa ngoma hii bwana, humu ndani nataka nikuelezee jinsi ambavyo Diamond ameandika, amecheza na maneno katika swala zima la uandishi, ameonyesha uwezo wake katika swala la uandishi, maana siku zote bwana watu wamekuwa wakimsifia Harmonize kwamba ndiye mwandishi bora hapa Bongo. Sasa Diamond kuna vitu humu ameandika, nataka uvisikilize kwa sababu wote ni mziki. Hebu sikiliza alafu utanambia mwenyewe kwamba utaweka maoni yako hapo baadaye. Kwanza kabisa Diamond bwana amesema kwamba nawaza hawa wakina Mange Kimambi. Moja kati ya mstari wa kwanza kabisa wa Diamond amesema kwamba nawaza wa hawa wakina Mange Kimambi bwana, wangekuwa wagawa riziki hivi ningepata hivi kweli ningejulikana. Diamond huyo ameandika hivyo kwamba nawaza hawa wakina Kimambi bwana wangekuwa wagawa riziki hivi kweli ningejulikana, si wangenizima sisikiki. Akaendelea Diamond Platnumz akasema kwamba nilowaza leo nishawaza sana, mimi na Kiba ugomvi kipi? Nikagundua ni ushamba na ujana kugombania mashabiki. Akaendelea Diamond hapa amemtaja Kiba, ameanza na Mange Kimambi kwamba nawaza hawa akina Kimambi bwana wangekuwa wagawa riziki hivi kweli ningejulikana, si wangenizima sisikiki. Alafu akaja kwa Kiba kwamba niliowaza leo nishawaza sana, mimi na Kiba ugomvi kipi? Nikagundua ni ushamba na ujana wa kugombania mashabiki. Akaendelea sasa kwa upande wa kina Kanumba na Wema, huku akasema kwamba nawaza huenda Steven Kanumba angelikuwepo hai. Nawaza movie zetu pia tungejidai. Nawaza hivi kombe la dunia hatufikagi why? Nawaza tatizo ni timu au uongozi haufai. Mawazo mengine mtanange bora tuache, yataleta ukakasi. Je, angekuwepo Mzee Nyange, Ango Shamte angepata nafasi?
Hapa amegusia issue ya Mzee Nyange na Uncle Shamte kwamba Mzee Nyange ni baba mzazi wa Diamond Platnumz, Uncle Shamte ni huyu mtu ambaye sasa hivi hayuko katika mahusiano na mama wa Diamond. Akaendelea hapa akasema kwamba nawaza leo ningekuwa na Wema nawaza kama ningekuwaga na Wema Sepetu hadi leo, si ningekuwa nishafulia ama zaidi maendeleo. O, nawaza siku nikifa sijui Wasafi itakufa, nawaza sijui ni maradhi ama ajali itanikuta. Maneno hayo ya Diamond Platnumz. Ukitulia nadhani ni maneno mazito sana hapa ameyazungumza mtu mzima Diamond Platnumz. Hebu turudie kidogo uweze kuelewa taratibu kabisa kitu ambacho amezungumza Diamond humu ndani. Amesema kwamba nawaza hawa kina Mange bwana, wangekuwa wagawa riziki hivi kweli ningejulikana, si wangenizima sisikiki. Nilowaza leo nishawaza sana, mimi na Kiba ugomvi ni kipi? Nikagundua ni ushamba na ujana wa kugombania mashabiki. O, nawaza huenda Steven Kanumba angelikuwepo hai. Nawaza movie zetu pia tungejidai. Nawaza hivi kombe la dunia hatufikagi wai. Nawaza tatizo ni timu au uongozi haufai. Mawazo mengine mtanange, bora tuyaache yataleta ukakasi. Je, angekuwepo Mzee Nyange, Uncle Shamte angepata nafasi? Nawaza ka ningekuwa na Wema Sepetu hadi leo, sijui ningekuwa nishafulia ama zaidi maendeleo. O, nawaza siku nikifa sijui Wasafi itakufa. Nawaza sijui maradhi ama ajali itanikuta. So humu ndani bwana ni kwamba Diamond Platnumz bwana amezungumza vitu vingi sana vizito na nyeti, kama nilivyokuelezea na nilivyokusomea taratibu kabisa lyrics ya ngoma hii ya Nawaza ambayo iko namba 1 on trending right now. Ni kwamba amesema kwamba kwanza kabisa amegusia kuhusiana na issue ya wakina Mange Kimambi ambao kama vile wamekuwa wakimkandia siku zote, wangekuwa wenyewe ndio wagawa riziki obviously, anadai kwamba angeisha kuwa asingejulikana kabisa, wangemzima asingekuwa anasikika. Lakini pia vile vile amegusia issue ya Alikiba, kwamba amejiuliza sana kwamba hiki ni kitu ambacho amekuwa akijiuliza muda mrefu kwamba yeye na Kiba ugomvi ni kipi, lakini akagundua kwamba ni ushamba na kugombea mashabiki. Pia vile vile akaja akagusia issue ya Kanumba, kama iwapo kama Kanumba angekuwa hai sasa hivi na sisi pia tungekuwa tunajidai kwenye upande wa Bongo Movie. Lakini pia vile vile akaja akagusia issue ya Wema. Wema Sepetu amedai kwamba kama angekuwa na Wema, anafikiria kila siku anawaza kwamba je, mpaka leo hii angekuwa yuko na Wema, je, angekuwa ameshafulia ama angezidi kupata maendeleo. Lakini pia vile vile amefikiria pia kama babake mzazi Mzee Nyange angekuwepo hai, je, kweli Uncle Shamte angepata nafasi? Na pia vile vile akasema kwamba pia anawaza kwa nini mpaka leo hii wa Tanzania hatufiki kombe la dunia. Na pia vile vile mwishoni kabisa Diamond amewaza kwamba amesema kwamba anawaza siku nikifa sijui na Wasafi itakufa. Anawaza sijui ajui kama ni maradhi ama ajali itamkuta. Bwana Diamond hapo kidogo amegusia mada nyeti ya kufariki na vitu vingine kama hivyo, vitu ambavyo watu wengi sana hawapendi kusikiliza, hawapendi kabisa kusikia hizo habari kwa mtu kama watu ambao wanawakilisha taifa kama hawa, kama vile pigo lililotukuta kwa Kanumba bwana. Nadhani Watanzania wengi sana wamekuwa wanaombea isitokee tena kwa star mwingine mkubwa ambaye tunamtegemea hapa Tanzania kama vile wakina Diamond, Harmonize au Alikiba. So all in all, hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section. Unazungumziaje ngoma hii ya Nawaza? Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.